E bana, mambo vipi? Ni wakati mwingine tena tunakutana kupitia Rick Media. Mimi naitwa Ricky, nipo hapa kuzungumza na one of the best producers in Tanzania, na sasa hivi mwenyewe anakuambia kwamba katika ile orodha ya maproducer bora kuwahi kutokea nchini Tanzania yuko pale kwenye top 3, alafu tukaenda mpaka kwenye top 2, eh? Tukasema tunafika mpaka kwenye top 2, si ndio?
Yeah, yani number one naweza nikasema nampa Majani na Master J.
Okay.
Yeah, I respect the OG.
Namba moja na moja unaweka watu wawili wao.
I really respect the OG, wote wawili nawapa namba moja.
Kwa nini hujataka kuweka labda Majani namba moja, namba mbili awe Master J, alafu namba tatu wewe? Wote umeweka namba moja, unaepuka zile lawama za kwamba nani bora?
Yeah, kwa sababu hao ni maGOAT ambao wamecontribute pakubwa sana kwenye industry na wamefanya kwa muda mrefu and they still si tumekuwa inspired kupitia wao, so yeah, that's why wote ni namba moja, yani there is no doubt yani.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Sawa bana, niko na S2KIZZY Zombie kwenye moja na mbili hapa. Mimi naitwa Ricky, kama nilivyokuambia, tunadhaminiwa na Mtash Motors ambao ni wauzaji wa magari, lakini pia tuko na Magic Builder kupitia bodi yao mpya sasa inaitwa Magic Gypsum Board, bila kuwasahau Webline Computer. Zombie, umeingia kwenye trend sana siku hizi mbili tatu, na upo kwenye trend obvious kuhusiana na muziki wako, lakini since umeanza uanze kusema kwamba bana, nimefanya vitu vikubwa sana hapa Tanzania na sasa ifike stage kwamba muelewe kwamba mimi ni moja kati ya maproducers bora zaidi kuwahi kutokea hapa nchini Tanzania. Unadhani kwa nini watu wanachukulia poa mambo ambayo umeyafanya kwenye game? Tuanzie hapo kwanza kwenye mzizi.
Watu wanachukulia poa kwa sababu huwa watu hawaamini katika vitu vipya na mambo mapya. Huwa tunakariri kwamba tuseme sijui na umri, sijui na nini, unaonekana dogo fulani na nini, unajua kuchukuliwa poa, unachukuliwa na yule mdogo bado dogo nini, unajua. Lakini mimi naweza nikasema haijalishi, as long as unafanya vitu vikubwa. Tunavisema kwa sababu tumegundua Watanzania ni watu wagumu sana ku appreciate kitu kikubwa. Ni watu wa kuzungumza mabaya zaidi kuliko kuzungumza mazuri ya mtu.
Okay.
So that's why inafika time, kwa sababu watu hawaongelei, inabidi tuongelee pia vitu ambavyo tumefanya, kwa sababu the industry inakuwa kila siku and contribution tunazifanya, but watu hawa acknowledge hicho kitu. So that's why tunaamua kuongea, lakini ukiongea mtu unaonekana kama labda unaongea tu, lakini huwezi kuongea kitu chochote ambacho huna fact nacho.
Okay.
Yeah, kwa mimi naongea cause I know nimefanya nini, na mtu ambaye anaweza kufuatilia fact na kujua anajua nimefanya kitu gani na nafanya kitu gani kwenye industry ya East Africa.
Okay. Sawa. Sasa hivi una miaka mingapi kwenye game?
Na miaka mimi kuwa on top is like 4 years now.
4 years.
Yeah.
Tukizungumzia katika miaka yako yote ya game ile umetoba since Country Mesa, Country Boy, Godfather alivyokuintroduce rasmi.
Nilikuwa shule, toka niko shule nadhani miaka kama miaka 5 6.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Unadhani kama ulivyosema umri wako, mambo ambayo umeyafanya ndio sababu kuu ambayo watu inafanya wasiamini hiki ambacho kitu umekisema kupitia social media zako, right?
Yeah, yani watu sio umri tu, watu hawapendi ku appreciate. Unajua end of the day ni kama watu hawapendi kuona mtu anasema amefanya kitu fulani. And watu wanapenda mtu uone ujidogoshe, yani kama mimi bwana, lakini end of the day vitu vina change. Kwa hiyo mimi nimekuwa mtu wa kwanza kusema. Mimi sio mtu wa kwanza. Mimi nimeamua mimi kama mimi kusema kitu ambacho nimekisema kwa sababu I feel that way. And I know nasema hivyo kwa sababu nina kila sababu ya kusema hivyo. Hakuna kitu chochote nilichokisema ambacho nimeongeza au nimepunguza. Otherwise kama mtu anataka kubisha ili ubisha, lakini tukienda kwenye fact, naongea fact, na mtu akitaka kujua fact ndazitaja zote na ndamuuliza anayebishana au anayetaka kuleta utata aniambie kama kuna kitu nimezingua au kuna kitu nimesema tofauti au nimedanganya.
Okay. By the way, kwa upande wangu tu mimi naweza nikasema una deserve hiko ambacho nakisema. Nataka kidogo wakumbushe watu. Watu wanakuita amapiano producer.
Yeah.
Sawa, amapiano producer. Oh, kwa sababu ya mapiano ndio unajua msanii producer mkubwa na nini na nini. Kuna watu wameshafanya vitu vingi, wamekuja na sound mpya. Wanasahau S2KIZZ kwenye trap music alifanya hits kibao, lakini pia kwenye Bongo Flava amefanya vitu kibao, akaja kwenye Afro amefanya vitu vingi sana.
Yeah, kabisa. Kwenye hip hop pia amefanya ngoma nyingi na weusi.
Tukumbushe kidogo kwenye hip hop zile ngumu nyeusi amefanya nyingi za kutosha na zimehit.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tukumbushe kidogo kwenye hizi category zako.
Yeah.
Kwenye hip hop tumefanya ngoma gani ambazo unazikumbuka kwamba nimefanya hivi, kwenye trap nimefanya hivi, ili angalau watu waweze kukumbuka kile kitu ambacho umekifanya na why that's why unajivunia hiki ambacho unakisema sasa.
Mimi naweza nikasema mimi kwenye hip hop nimefanya nyimbo nyingi. Naweza nikasema Kuanzia Weusi, sijui ile saa, sijui nini, sijui wakina Country Boy nyimbo zake, sijui hao wapi zilizofanya vizuri, nyimbo nyingi za Country Boy, nyimbo za OMG, nyimbo za Quick Rocka, unajua ukiangalia nyimbo zote hizo ambazo tuliswagile sijui nini nimefanya zote ni nyimbo ambazo nimefanya kutoka hizo ni hip hop.
Hizo hip hop.
Kipindi Vanessa anafanya na Joh Makini nani, nimefanya nyimbo nyingi. Unajua nilikuwa nafanya na wasanii wakina hizo business, nimefanya nao Jinako. Nikaama face baada ya kuja na mziki wa trap. Trap music sisi ndio tuliofanya watu waanze kupenda kubang like. Nakumbuka tunafanya Revolution na OMG, kipindi hicho washafanya mablaza wakina Lucci wakina nani wameshafanya maclank manini, sisi tukapokea vijiti vyao tukafanya matrap manini yakaenda. Ukiangalia kina Moni Central Zone, sijui la moto, sijui nikisi ni chumu, sijui na miela, sijui nini, OMG nyimbo zao Young Lunya. Baada ya hapo ikaja transformation ya Afro, tukafanya nyimbo na kina Rich Mavoko way back, unajua wasanii kibao mfano nyimbo ambazo zimefanya vizuri nyingi sana, wasanii wa Wasafi, nje ya Wasafi akina Harmonize, unajua kuna nyimbo nishafanya nyimbo Harmonize na Burna Boy, nadhani hata kutoka bado haijatoka, lakini nishafanya vitu vingi baada.
Ah, kumbe kuna ngoma ambayo ulifanya kati ya Harmonize na Burna Boy?
Yeah, ni mimi nimefanya. And end of the day ni kwamba baada ya hapo kufanya kina Jux, kina Vanessa way back, unajua katoka hapo tukaanza kufanya kina Diamond, kina nani, baadaye transformation ya mziki ko mimi nilikuwa na transform mziki day after day, natoka naweza nikafanya face, nikafanya face, nikafanya face, nikafanya face. It depends na market, cause mimi ni mfanya biashara, watu wanataka kusikia sound fulani, siwezi kuwalazimisha watu wanaotaka maembe nikawapa machungwa, watu wanataka maembe nawapa maembe, cause this is business. End of the day mimi nafanya hicho kitu lakini end of the day ndawapa kitu na kitu extra. Ndio maana mimi ninavyofanya. Na watu wakisema mapiano tu, mimi mwaka jana sijafanya mapiano tu, nimefanya nyimbo nyingi. Ukiangalia dashboard yangu na nyimbo tofauti, manyimbo mapuu, sijui manini, manyimbo kibao nimefanya ambao sio mapiano. Ukitoa hapo ukiangalia mwaka huu, nakupa tu kwa mfano takwimu za mwaka huu. Toka mwaka uanze, tuseme huu ni mwezi wa tano wa nne. Tukitoa mwezi wa Ramadhani ni kama miezi mitatu, kwa sababu mwezi wa Ramadhani watu walikuwa hawajatoa sana nyimbo na nini. Tulikuwa mwezi wa Toba. Ni miezi kama mitatu. Nyimbo zilizo hit utaiongelea Mapozi ya Diamond na Jay Melody imefanya vizuri, imehit. Kafanya nani? S2KIZZY. Ukirudi nyimbo iliyo hit Da ya Nandy. Kafanya nani? S2KIZZY. Kaja Da remix nimefanya mimi, kaja kufanywa Da ya rap sijui nimefanya mimi. Nisiulize ya Jux nimefanya mimi. Ukaja nyimbo ya Billnass na Mbosso inaitwa Namba nimefanya mimi. Hizo nyimbo zote zimefanya vizuri na zimehit. Na zote zimefanya vizuri, ndio nyimbo recent kali kipindi hiki. Ukitoa hapo kuna nyimbo ya Marioo Hakuna Matata, ni Afrofusion, unajua? Kwa hiyo ukiziangalia hizo nyimbo zote unagundua hizi zote mbona sio mapiano. Nyimbo yangu ya mapiano ya kwanza ndio hii nafanya na Diamond Koma Sava toka mwaka uanze. Hizo zote za nyuma zilizohit sio mapiano.
Okay.
Kwa hiyo nakuonesha kwamba mimi naweza nikafanya music aina yoyote, sound aina yoyote na nikakutolea hit.
Okay. Okay.
Ukiniletea reggae nitakutengenezea reggae na nitakutolea hit. Mimi ninachojua ni kutoa hit.
Okay.
Kufanya vitu vingine uniletee singeli, ukiniambia bwana Zombie tunataka utupe hit singeli, nataka singeli. Ndakupa singeli lakini ndakupa itakuwa hit. Ndio tofauti yangu mimi na watu wengine. Mimi sifanyi tu eti muziki ili mradi no.
Wanasema unafanya sana kazi na mastaa, ndio maana jina lako linakuwa, ila sio uwezo wako binafsi. Yaani jina la Diamondplatnumz anaweza kafanya na producer mwingine yote na bado ngoma ikawa kali, na wewe unasema ndicho hiko hiko ambacho unajivunia wewe, watu ambao unafanya nao kazi ni mastaa, ndio maana kazi zako zinaenda sana, ila sio ubora wako.
Sasa angalia hao mastaa wanatoa nyimbo ngapi. Mimi siwezi kufanya kazi na kila msanii. Leo nipo na Marioo, siku hiyo hiyo niwe na Mbosso, siku hiyo hiyo niwe na Diamond, siku hiyo hiyo niwe na Rayvanny, siku hiyo siwezi. Wanafanya kazi na maproducer wengine. Ila je, kwa nini zinazotoka kwa S2KIZZY ndo zinahit? Ndio wao wanajiuliza kwamba kama mimi nafanya kazi na wasanii wakubwa tu, au wasanii wakubwa hawafanyi kazi na mimi tu, wanafanya na maproducer wengine. Lakini kwa nini wakifanya na mimi zinahit? Kwa sababu I'm doing something different and something big. That's it.
Okay.
Yeah.
Na kwenye ile orodha ya maproducer bora wa muda wote wanaweka wale wakongwe tu, ni kwamba kizazi hiki hakitaki kujikubali chenyewe mpaka kinawapitisha tu wale wakongwe peke yake, wanasahau kwamba hata vijana nyinyi sasa hivi mnafanya vitu vizuri zaidi.
Yeah. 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 Kabisa, hiyo ni kweli, kwa sababu ndakupa tu mfano. Tunafanya vitu vingi sana vipya na tuna introduce vitu vingi sana kwenye industry, ila watu hawajui. Mimi ndo producer wa kwanza kuwa nominated Grammy. Sio kuwa mentioned, kuwa nominated on Grammy.
Na nyimbo ya msanii wa nje mkubwa, mtu kama Maluma, Mama Tetema, nyimbo kubwa, amekuwa Grammy imeingia, hadi album imeingia. Lakini mtu hawezi ku acknowledge akaona itakuwa ni issue ya kawaida. It's not easy bro. Ndio maana hata wa Marekani msanii anavyotambulishwa na acknowledge nominated artist, nominated Grammy artist, nominated Grammy producer, kwa sababu it's a big thing. Kwa hiyo watu wanabidi wawe wanajua kwamba sio tu zamani watu walifanya vitu, sasa hivi pia kuna vitu vingi vinabadilika na watu wanafanya revolution, ila tusipojikubali sisi kama sisi, tusipoweza ku acknowledge vitu ambavyo tunavifanya, hakuna mtu atakuja baadaye ataandika article kuhusu what and what. Nakupa mfano, mimi nimefanya nyimbo 50. Kama kuna producer ashaifanya nyimbo 50 in one year.
Ndani ya mwaka uliopita umefanya nyimbo 50.
Yeah, nimefanya nyimbo 50. Sio nyimbo hizo, ni hit song.
Yaani hizo ni hit song.
Niliandika, nimekuandikia ni hit song.
Sio nyimbo, ni hit song.
Nilikuandikia na nikaweka mkeka pale Instagram. Mimi huwa sipendi kuongea. Nikiongea mtu anaweza kaona kama huyu anaongea tu, lakini mimi niliweka mkeka na nikapost hizo nyimbo zote na list nzima, bwana, nimefanya nyimbo 50 hizi hapa. Nadhani watu wanaona.
Okay.
These are the songs.
Tawekea kwenye cards. I say nyimbo 50 alafu ni hit song.
Yeah. 50 ni hit song.
Kwa hiyo
Hamna nyimbo hapa nitakuambia ambayo haijafanya vizuri.
kwa overall kwa mwaka mzima ukikadiria wewe unaweza kuwa umefanya ngoma ngapi ukiachilia mbali hizo hit song, ukijumlisha zote?
Sijajua kwa sababu jana tu nilikuwa napiga hesabu nyimbo zangu ambazo nimezifanya na takwimu zinazofanya vizuri Spotify. Nyimbo nilizozifanya mimi namba zake za Spotify. Spotify tu ilikuwa milioni 400. 300 plus naweza. Hizo ni nyimbo mpaka chache tu ambazo nimezifanya. Ambazo nimezifanya takwimu zake za numbers. Yaani kwamba ukiongelea Spotify, producer ambaye ana mchango mkubwa wa numbers kwenye Spotify, nyimbo zake zinafanya vizuri Spotify ni mimi. Namba zangu ni nyingi sana za nyimbo nilizozifanya Spotify. Ni nyingi. Na hiyo niliandika, niliishia njiani 300 plus million. Lakini unaweza ukakuta producer mwingine ana nyimbo yake inaweza ikawa moja au mbili na namba hii mbili, lakini mimi nyimbo zangu zina numbers kwa sababu mimi nafanya fusion ya muziki mbalimbali. Ndio maana mtu akipigwa nyimbo hata Ibiza huko mtu anaifeel, anaweza kusikiliza, anaweza kushaza, anaweza kufanya nini. That's the difference.
Unataka kusema kwamba maproducer wa zamani wako overrated?
No, hawako overrated. Inategemeana na producer.
Why sasa amko attached pale?
Ni kwa sababu maproducer wa zamani wamepave the way. Huwa tunaheshimu sana mtu ambaye yeye ndo wa kwanza kutengeneza njia. Sisi tumekuja tumepita kwenye njia walizopita watu wa zamani. Kwa hiyo tuna appreciate hiyo kitu na kupave the way nadhani ni kitu kikubwa. Kitu kikubwa kingine kinakubwa kuja kwamba watu washachonga barabara. Wewe unafanyaje kuifanya ile barabara iwe na lami, kuwe na miundombinu, kuwe na nini, mifereji, kuwe na nini, kuwe na ichorwe, sijui chaki.
Mifereji.
Sisi ndo tunachokifanya. Sasa watu hawataki ku appreciate hivyo tunavyovifanya, wanataka kubaki na kwamba hamna, inatakiwa kuna kitu kifanye au nini. No, tunafanya vitu na vinaonekana na ni fact. Nitakwambia mi producer anayekuja anakuambia Zombie umefanya amapiano tu, nimekumentionia hapo list, da sijui mapozi sijui nini, hizo zote sio mapiano na ni hit song, sio hit song hizo.
Wanataka nini? Hit song.
Yeah, unataka kitu gani? Hizo mapiano nazitoa, naweka nyimbo za kawaida za kuimba, huwezi. Ndakwambia okay, trap song, nitajie producer ana trap song hit song nyingi kuliko mimi. Mimi na trap hit song nyingi, ndakwambia tu msanii mmoja Moni tu na trap naye kama nne, hizo ni hit song. Lunya ninazo, Country Boy ndo kabisa, Weusi usiseme kabisa, unanielewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi kila mtu ambaye nafanya naye kazi basi ana historia na mimi ya kutengeneza nyimbo kubwa.
Okay. Sawa.
Abby Chams, unamwona Abby Chams, wimbo wake mkubwa unaojua wewe ni upi?
Alifanya na Mario.
Alifanya amefanya nani?
Zombie.
Umenielewa sijui? Louis, unajua wimbo wake mkubwa Hennessy, kafanya nani?
Yes.
Unanielewa sijui? Unaelewa? Ndakutajia watu hapo hutoamini. Ukisema Tetema, Rayvanny wimbo wake mkubwa ni Tetema. Wimbo ambao umesema umefanya historia kubwa kwenye industry ya Tanzania. Amefanya nani?
S2KIZZY.
Sijui unanielewa sijui. Recently Diamondplatnumz hii miaka miwili mitatu, projects nyingi tumefanya. Shoe ni moja kati ya piano ambayo imefanya vizuri nje na nini. Kafanya nani S2KIZZY. Ukija kutaja nyimbo za mtu wengine utakuta tuseme okay, let's say Single Again ni nyimbo kubwa pia. Imefanya vizuri. Lakini haijafanyika Bongo,
Sio mbongo alifanya.
umefanya nje. Utakuja Enjoy ni nyimbo ambayo sasa hivi ukiangalia kwa Jux nyimbo ya Enjoy na milioni naenda milioni 100 sasa inatafuta milioni 100. Kafanya nani? YouTube. Kafanya nani? Ni mimi.
Zombie.
Nandy recent ngoma yake recent inayofanya vizuri kafanya nani? Sijui unanielewa sijui.
Kwa hiyo mtu anavyoongea asiongee tu kama bwana ujue nini, ongea kwa fact.
Sema umeona LIZER naye kaandika kitu chake na Insta story. Anasema kwamba ukisearch pale Google, kwa mujibu wa Google, LIZER yuko namba 2 pale maproducer bora Afrika.
Google. Siwezi kumbishia LIZER. LIZER ndugu yangu. LIZER ndugu yangu.
Itagombanisha ndugu hii kitu.
LIZER ni ndugu yangu, siwezi kutia neno.
Sasa wewe yeye katia neno kwamba jamani sawa ongeeni, lakini kwenye orodha maproducer bora Afrika mimi niko namba 2 pale.
Mimi naongea. Sasa pale ameandika top 10 African producer. Sasa mimi sijajua.
Wewe haupo.
Mimi hamna, unajua Google pia mimi sio loko.
Kwa hiyo au wewe ni loko. Sasa kwa mujibu wa LIZER anachomaanisha kwamba wewe ni loko.
Hapana, LIZER hamaanishi. LIZER kajitaja tu.
Anamaanisha nini?
Kajiita yeye kama yeye. Yeye ni ndugu yangu. Nikitema fact tutagombana. Hapa LIZER is one of the best producer ambaye namjua.
Ila sio kukuzidi.
Mimi nyimbo zangu mimi. Yeye ana nafasi yake.
Kwa factor, sikiliza.
Hamna producer ananizidi kwa sasa hivi.
Sikiliza, tusi kwa hata LIZER atulie.
Ndaongea chochote. Yaani kwa sasa hivi LIZER mimi ni mtu ambaye LIZER is the best engineering namjua mimi, ananifanyia hadi mimi mixing na mastering sometimes. Lakini listen to LIZER kafanya vitu vikubwa sana. Unaweza kusema LIZER YouTube ndio producer pia ambaye ana numbers nyingi sana nyimbo zake YouTube.
Sawa tukataa. Yaani mimi naangalia kile ambacho unakirifaa.
Wewe unavyoona listen.
LIZER ni mwanao, si ndio?
Sasa mimi nakwambia haya.
Sawa, lakini tukiangalia kwa fakti zako ulizozitaja ni kwamba wewe ndiye producer bora, hata LIZER atulie.
Yeah. Basi ndio hivyo, ni kweli. Ni kweli kwa sababu kwa fact. Kwa fact. Ila kifamilia wote wakali. ABBAH ni ndugu yangu. Lakini sasa
ABBAH naye kakubamiza kule, kasema jamani nimetulia sana.
hao wote wanaongea lakini fact wanatoa fact. Kwa sababu unavyoniambia mimi S2KIZZY unaleta mapiano, mimi nakupa list ambayo sio mapiano.
ABBAH nakwambia ABBAH
Nakwambia haya, nakuuliza swali, okay, unataka nini kingine? Haya, ABBAH akasema piano.
alafu ABBAH pia anasema kwamba ni hajafanya muziki siku nyingi sana ile, lakini mtaa ngoma watu wanalia ABBAH.
Basi sasa kama hajafanya mziki asiingilie basi mambo ya mziki.
Lakini nasema sawa unatambia, lakini tutafute saundi zetu, saundi nyingine nzuri.
Si ndio haya kina Dama pozi yapi anataka? Au kwenye hakuna matata ya Malio tumesikia zeze mlo. Umesikia kuna matata ya Malio? Kuna zeze mwanzo kutoka Dodoma.
Kuna umuhimu kumuita ABBAH tumfungulie darasa, tufungue darasa kidogo tu tutamuelekeza, maana kama Instagram apate maelezo vizuri.
ABBAH nitadili nayo wenyewe, niachieni tu. ABBAH nitadili nayo mwenyewe.
Sema hii issue itagombanisha sana wa producer.
Ah no, tunaongea kwa sababu pia vitu vinatakiwa viongelewe.
Kila mtu anavutia kwake.
Yeah, kila mtu anavutia kwake, lakini mimi nafurahi. Ukitoa hivyo mimi ndo producer ambaye nimeweza pia kuwatoa wasanii na kufanya transformation za wasanii. Kwa mfano, kuna wasanii wengi walikuwa wanajulikana wanaimba miziki hii tu. Wakija kwangu mimi nawafanyia vitu different.
Kama Jux.
Yeah, kama Jux, kama ukiangalia fanya na Nenga miziki tofauti sana, tofauti na alivyokuwa anafanya mwanzo, Jinako, unaelewa, Diamond, Rayvanny, wasanii wengi ambao Mbosso, unajua Mbosso mimi mfanya naye nyimbo zake kama Moyo imeiti, Sele imeiti, lakini zote mfanya mimi, unaelewa? Fanya ma fusion ya miziki tofauti tofauti, miziki mbalimbali. Ukitoa hivyo utaenda Moni Central Zone, mtu wa kwanza kufanya naye miziki tofauti kama ile ya trap, yani mimi ndio mtu wa kwanza nafanya naye ile miziki na kufanya vizuri. Usiongelee kufanya kwamba mimi nishawahi record naye mwaka ilifanya vizuri hiyo nyimbo. Ongelea nyimbo ambayo uliifanya na ikafanya vizuri. Ukitoa Moni alikuwa anafanya hip hop, zinafanya vizuri, lakini kufa kwamba Moni you can do more than this. Ndio maana production.
Au kwa sababu ya mambo wanasemaga kwamba S2KIZZY ana sample sana kazi za nje. Ndio maana wanatoa hiyo credibility yako.
Sasa ukisema kusample, Dr. Dre mwenyewe anafanya sample. Una sample nyimbo unaweza ukatumia hivi. Ukiniambia kusample kama kuiga kufanya no. Creativity is a creativity, haina boundaries. Unaelewa? Kanye West juzi katoa nyimbo yake inaitwa Carnival. Watu wanakuambia Kanye kakopi nyimbo ya msanii anaitwa Sheck West wa Travis Scott. No. Ye kasema mimi nimechukua sound nimeipenda, lakini nimeenda kuangalia, nimekuwa inspired na washangiliaji wa Inter Milan, nikaweka kwenye nyimbo, akatengeneza nyimbo ikawa kali. Ndio hivyo. Kwa hiyo kila mtu anawaza kitu anachowaza na huwezi kumridhisha kila mtu.